Devran anampigia simu Mesut na kumuuliza amefikia wapi swala la kutafuta huo mzigo, na huku akimuulizia babake yuko wapi, akamwambia baba yako hayupo na bado sijapata wapi ulipo huo mzigo. Bwana mkubwa Yusufu anambembeza bibi Zelia kwamba haya yote yanayotokea ni kwa sababu mama yake akili yake bado haijawa timamu. Katika ile maongezi, wakati anaendelea kuongea, simu ikapigwa ya Feruzi, huyu bibi akaanza kuwa akamwambia pokea, usifanye kasirika, pokea, pokea. Sasa kule kufokeana fokeana, kumbe Feruzi naye akaingia ndani muda huo, akamwambia jamani, naomba niongee naye kidogo tuweke mambo sawa. Ila bibi Zelia aliwaka kweli, akamwambia drama za familia yako mimi hazinihusu. Na bibi akaenda ndani akarudi tena. Akamwambia sikiliza binti yangu, nafanya kwa ajili ya mwanangu. Akamwambia sikiliza, wewe usifanye unamjali sana mwanangu. Na mwenyewe ni mshenzi, mpumbavu, mjeuri ambaye hana utu. Masale maneno kwa mama alikuwa anaambiwa yalimfanya bibie Zelia ajisikie vibaya. Huku nako mama alijisikia vibaya sana. Akamwambia sikiliza, mama leo amekuja na hata nitambui. Bibi kwa foka kweli kweli, akabidi aingie zake ndani. Yusufu akati anataka kumbembeza, bibi akamfungia mlango kwa nje. Yusufu akabaki pale hajui afanye nini. Bibi Feruzi akamkumbatia ili kumpa faraja. Ile kumbatiana, kumbe mama yake Yusufu alikuwa ametazama lile kumbato, akabaki anasikitika katika zake ndani. Hasa kwa upande wa pili, Imra pamoja na bwana mkubwa Hashmit bado anakuja na mkakati wa kuhakikisha Osman Bey hamuoi mama yake na Hashmit. Wakati Hashmit akiwa anatoa maelekezo kwa bwana mkubwa Imra, alipata kumuona Feruzi, akaanza kujiuliza Feruzi amefuata nini? Kuna nini kinaendelea? Sasa bwana mkubwa Yusufu akamfuata mamake huku akiwa analia. Mama akamuuliza, mwanangu, kuna nini? Yusufu mjukuu wangu, mbona unanipa wasiwasi? Niambie kuna nini? Mama usiniache, mama usiniache. Sasa bibi kutokana na yale mazungumzo kwa nasikia, ikafanya yeye bibi achanganyikiwe, akabidi aondoke zake. Sasa Miss Pevin huko anamtafuta mume wake mzee Vabu. Tafuta tafuta, anaambia Vabu hayupo. Sasa akamwambia bwana mkubwa Devran, baba yako hayupo. Devran anambia mimi hainihusu. Anambia kwani ilikuwaje? Anambia kuna mtu alikuja hapa akamchukua, akasema kuna kitu ambacho hakiko sawa. Bwana mkubwa alikuja kumchukua ni mlinzi. Anambia bana, nimchukue baba yako kwenda kumpeleka sehemu ambako kulikuwa na tatizo kidogo. Anambia sasa kama baba amechukuliwa mimi inanihusu nini? Kumbe bwana mkubwa Vahab ametekwa na hawa wakina Ilyas pamoja na Chavus. Hawa anachokitaka kutoka kwa Vahab ni mzigo wao. Sasa bwana mkubwa Vahab akamwambia jamani, mimi hata mnipige mnipigeje, mkiniua mimi mzigo wenu hampati. Sasa bwana mkubwa Devran akamfuata yule jamaa ambaye anajua ni wapi babake alipoweka mzigo, lakini akakataa kumwambia. Huku nako familia ya bibi Aziza ni kilio kilio kwenda mbele. Sasa Aziza akaja akaambia, ndugu zangu, najua mlitegemea mimi nitafanya maamuzi sahihi, ila nimefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya mama yetu aweze kurudisha fahamu zake vizuri. Bwana mkubwa Samit akamwambia hivi, ungeniacha mimi ningeweza kuzirudisha hizo fahamu, kwa nini umemruhusu ameenda? Bibi Aziza akaanza kufokewa na ndugu zake, kila mtu akaanza kumtupia Aziza lawama kwa maamuzi aliyofanya. Kitendo kile kikafanya bibi Aziza achukue koti na kwenda huko alipo bwana mkubwa Yavuze, lakini ndugu zake alijaribu kumzuia. Jema akamwambia, tafadhali mdogo wangu nakuomba unipishe. Wadogo zake hakuamini kumwona dada yao anaondoka. Bibi Zelia akasema hivi, mama anamkumbuka Aziza tu, kwa hiyo tumwache aende akamkumbushe mama sisi ni wakina nani.